MCL Digital.
Mheshimiwa Spika, mwaka jana nilikuja na swala la bangi. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri nchi zingine mbili ukiondoa Uganda, Zambia na Malawi wameruhusu. Na vizuri Mheshimiwa Spika, mwaka 2015 bunge lako hili lilipitisha, nitaisoma sheria hiyo Mheshimiwa Spika. Kifungu cha 12 cha Drug Control and Enforcement Act cha 2015 kinaipa DCEA mamlaka ya kuruhusu ulimaji, usafirishaji wa bangi, mirungi, mikokoa, opium kwa ajili ya matumizi ya tiba. Mheshimiwa Spika, bei ya bangi duniani imepanda maradufu na nchi zote zinazozunguka zimekwisha ruhusu. Wakati wa majumuisho, tunaomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo,
Hii ni hoja muhimu sana Mheshimiwa Bunge, naomba tuisikilize.
naomba Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, kwa kuwa sheria hii ipo, aje atupe ufafanuzi sasa kwamba watu wanaotaka kulima wamuone nani, na imetungwa na bunge hili mwaka 2015. Mheshimiwa Spika, waliopiga marufuku bangi ni wazungu Mheshimiwa Spika, miaka ya 40. Lakini wazungu wale wale wamegundua ndani ya bangi kuna dawa, na sisi wenyewe tunaenda kwenye viwanda vya dawa. Je, sisi tukiimport dawa yenye bangi, material ya bangi, tutakuwa tunaimport toka wapi na tutaideclare namna gani?
Taarifa.
Mheshimiwa Waziri Kairuki.
Mheshimiwa Spika, naiona hoja ya Mheshimiwa Kishimba, lakini nipende tu kusema kwamba tayari hata sisi wenyewe wizarani tumepata wawekezaji kama wawili ambao wameonyesha nia ya kuwekeza katika kilimo, lakini kuchakata mafuta ya bangi kwa ajili ya matibabu. Tunaendelea kulifanyia kazi kama serikali kwa sababu hakuna bado miongozo. Kifungu cha 12 kimeeleza kuweza kuona kama itakubalika au la, ni hatua zipi na utaratibu gani uweze kufuatwa. Kwa hiyo nimuombe Mheshimiwa mbunge atuachie kama serikali na mamlaka zinazohusika tuendelee kulichakata, na pindi itakapokuwa tayari basi majibu yatatolewa.
Mheshimiwa Kishimba, taarifa hiyo.
Ni sawa, taarifa yake naunga mkono Mheshimiwa Spika. Labda tu cha kuomba Mheshimiwa Spika, kwa kuwa bei ya masoko duniani ni bei ya ushindani, ni vizuri serikali ifanye uamuzi huo mapema zaidi. Na
Taarifa, taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Nilikuwa napenda kumpa taarifa mzungumzaji kwamba kikawaida bunge linapotunga sheria kinachofuata ni kanuni. Sasa nilikuwa nafikiria waziri angetuambia kanuni ziko tayari ili tuanze kulima, maana bangi itaporomoka bei.
Mheshimiwa Kishimba, endelea.
anamuka mkono. Mheshimiwa Spika, sisi Tanzania kwa rekodi kwa Afrika ni nchi ya tatu kwa kulima bangi ya magendo. Sasa kama wataruhusu Mheshimiwa Spika, na sheria kama ilivyo, inaweza ikatusaidia sana kuongeza mapato na kuondoa magendo. Lakini Mheshimiwa, kwa kuwa waziri wa mambo ya ndani yuko hapa, kama anaweza akatoa msamaha hata kwa bangi iliyopo kwa miezi 6, kama msamaha anavyotoa wa silaha, wananchi wakawasilisha bangi hizo polisi, watu wakauziana polisi na TRA akapata pesa na wanunuzi wakaja wakanunua hapo, inaweza ikasaidia Mheshimiwa Spika, watu wetu wakapata pesa. Mheshimiwa Spika, ni vizuri wakati wote dunia, Mheshimiwa Spika, inapobadilika lazima tuende haraka sana. Uganda, Mheshimiwa Spika, wamepewa na EU zaidi ya dola milioni 500 kwa ajili ya kilimo cha bangi. Wanatoa udongo toka Malaysia. Lakini sisi bahati nzuri wakulima wetu Mheshimiwa Spika wana utaalamu wa kulima bangi muda mrefu. Kwa hiyo kama serikali itapitisha na hiyo sheria kwa kuwa ipo, basi tumuombe Mheshimiwa Waziri wakati wote kama atapitisha iwe mapema kabla bei haijaporomoka. Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mwongozo wa Spika.
Waheshimiwa
Mwongozo wa Spika.
wabunge, bado dakika za Mheshimiwa Kishimba ziko pale, lakini niwahakikishie, this is not a joke anachochangia.
Mwongozo.
Nilikuwa Canada Majuzi hapa kwenye mkutano wa maspika wa Commonwealth duniani. Ni big business in Canada. Big, big business. Kwa hiyo anazungumza kitu cha msingi sana, wala sio utani. Tena linaweza kawa ni zao moja kubwa kabisa la biashara linaloweza kuongoza kuliko mazao mengi tu kabisa, likafanya mapinduzi makubwa sana ya kipato. Kwa hiyo anachokizungumza Mheshimiwa Kishimba, hazungumzi bangi itumike vile ambavyo tunafahamu hapa nchini. Anazungumzia habari ya kilimo moderated, monitored, na utaratibu wote, halafu wanapelekewa wanaohitaji kwa ajili ya kutengeneza madawa ya wanyama na binadamu.
Subscribe MCL Digital.